Habari njema kutoka Siyuti Linki Tanzania. Tumeandaa mradi mkubwa tano kwa Tanzania mwenye kipato cha kawaida. Mradi upo Vikindu mjini maarufu Kidubwa Village. Bei ya viwanja vyetu ni shilingi 1,800,000.
Nikiwa katibu mwenye dhamana ya Umoja wa Vijana, naomba nitoe rai na nikemee vikali tabia baadhi ya makada wa vyama vya upinzani ambao wamejivika madaraka na kuamini wao ni kila kitu katika nchi hii. Lazima watambue mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano yupo katika mamlaka yake kikatiba na sio vinginevyo. Hivyo wana wajibu wa kumheshimu, wana wajibu wa kumtii, na tunawaonya wasiendelee na tabia hiyo, kwa sababu UVCCM Tanzania hatutavumilia udhalilishaji wa namna hiyo. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Katibu Mkuu, juzi tumeona kuna kada mmoja wa chama fulani ametoka mahakamani baada ya kutenda makosa yake kipindi kilichopita, lakini baada ya kutoka ameenda kwenye mkutano ambao aliitishwa na mwenyekiti wa chama chake. Amezungumza kauli ambazo hazina ungwana, kauli za kukosa heshima kwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano. Lakini ameenda mbali zaidi, ametumia maneno ya dhihaka. Mtu hawezi akasema huyo mama, huyo mama. Lazima rais wa Jamhuri ya Muungano atamkwe kwa heshima, lakini atamkwe kama katiba inavyoelekeza. Yule sio mama kama wanavyodhani, yule ni amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama ya nchi hii. Ameenda mbali, ametumia maneno ya dhihaka. Mtu hawezi akasema huyo mama, huyo mama. Lazima rais wa Jamhuri ya Muungano atamkwe kwa heshima, lakini atamkwe kama katiba inavyoelekeza. Yule sio mama kama wanavyodhani, yule ni amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama ya nchi hii. Kwa hiyo yale ambayo yanaendelea, lazima tuwaambie vyama vya upinzani, especially kinachoongozwa na mwenyekiti Mbowe, wajitathmini, hatutoweza kuvumilia mambo ya namna hiyo. Lakini sambamba na hilo, ndugu mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, lazima Watanzania waelewe, watu wanalilia katiba mpya, lakini swala la katiba ni swala linalohusu wananchi. Wananchi ndio ambao wanaamua taka. Sasa wasitumie madaraka yao vibaya ya kujimilikisha kwamba wao ndo wana hati miliki ya kuidai katiba kuliko Watanzania wote milioni 58. Jambo hilo lazima waliangalie vizuri na tuwaambie hakuna uhuru usio na mipaka. Kila mmoja aheshimu mamlaka iliyopo na kila mmoja ana wajibu wa kutunza amani ya nchi hii. Lakini sambamba na hilo, ndugu katibu mkuu, niseme jambo lingine. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwanza anatekeleza miradi mikubwa ya kimkakati ya maendeleo ambayo wetu. Tumeona ujenzi wa reli ya kisasa Standard Gauge Railway inayogharimu zaidi ya trilioni 7 na bilioni 200. Lakini tumeshuhudia ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere, mradi wa maji ambao utakwenda kuzalisha umeme megawati 2115, mradi unaogharimu zaidi ya trilioni 6 na bilioni 500. Lakini tumeshuhudia ujenzi wa vituo vya afya, hospitali za wilaya zinazogharimu zaidi ya bilioni 1 na milioni 500, zipo takriban 99. Lakini tumeona serikali inatekeleza masuala ya afya, masuala ya umeme, mikopo ya elimu ya juu. Lakini katika bajeti ambayo imesomwa tumeona serikali ya Chama cha Mapinduzi ilivyoweza kuwasaidia vijana kwa kupunguza faini 30 mpaka 10,000. Haya yote yanafanyika kutekeleza ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Kutokea mtu mmoja au kikundi cha watu ambacho kimetumwa au wamejituma kwenda kumdhalilisha Mheshimiwa Rais, jambo hilo katibu mkuu hatutalifumbia macho sisi kama vijana wa Chama cha Mapinduzi. Na vijana wa Chama cha Mapinduzi mlioko hapa, naomba niwatie moyo na niwaambie, tembeni kifua mbele. Nchi hii sisi ndio walinzi wa viongozi wa serikali na chama chetu cha Mapinduzi. Heshima ya CCM ikivunjwa, sisi vijana tunawajibika. Lazima tulinde heshima ya chama chetu, lazima tulinde viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi, na lazima tuwaelimishe wale waliokosa maadili namna ya kufuata maadili, wajifunze ndani ya chama chetu cha Mapinduzi. CCM oye!
Oye, asante sana.
CCM oye! Mama Samia hoye!
Oye.
Baada ya kusema maneno hayo, ndugu katibu mkuu, nikushukuru sana na niwashukuru na niseme vijana tuzidi kumuunga mkono mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi katika kuongoza taifa letu. Ilani inayotekelezwa mpaka sasa ni ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mwenyezi Mungu awabariki.
La kwanza, tunaamini mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa ni haki ya kikatiba, ni haki ya kisheria na ni wajibu wetu. Ombi la Mama Samia Suluhu Hassan kwamba tusubiri tumpe muda, hatuko tayari kumpa muda. Hatuko tayari kumpa nini? Hatuko tayari kumpa nini? Na natoa agizo kwa viongozi wote wa chama nchi nzima wajiandae mapema kwa ajili ya mikutano ya hadhara siku ambayo tutaitangaza rasmi. Peoples, naomba nirudie. Mama anasema wabunge wafanye mikutano kwenye maeneo yao. Mambo yale yale aliyotueleza mwenda zake. Tulia vijana, tulia vijana. Tunamkumbusha Mama Samia, hao wabunge na hao madiwani unaosema wafanye mikutano kwenye maeneo yao hawakuchaguliwa na wananchi wa Tanzania. Kama zaidi ya nusu ya wabunge wameingia bungeni kwa mlango wa uani, alafu leo wanahalalishwa, wanapewa amri na mamlaka ya kufanya mikutano, wale walioibiwa uchaguzi wanazuiwa kufanya mikutano, eti tunangoja kibali cha mama. Hatutasubiri kibali cha mama wala cha polisi. Peoples, tunamwambia mama, uchumi anaotaka kuujenga hauwezi kujengwa katika taifa ambalo limebomoa misingi ya haki. Hauwezi kujengwa katika taifa lililojengwa katika misingi ya kunyima uhuru wa watu. Haliwezi kujengwa eti kwa kuwaleta wawekezaji kwa sababu kiongozi wa nchi ni mwanamke. Tunaheshimu kina mama zetu, na sisi tunaheshimu kwamba mama leo amepata nafasi ya kuongoza taifa. Lakini jinsia ya wanawake haiwezi kuwa kigezo pekee wakati misingi ya haki na uhuru katika nchi inabomolewa. Tunataka turekebishe yote haya kwa kutengeneza katiba mpya itakayowafanya Watanganyika na Wazanzibari wakae pamoja kwa mapenzi, sio kwa kulazimishwa na watawala. Katiba itakayofanya wenye imani mbalimbali waishi kwa uhuru katika taifa hili. Katiba ambayo itahakikisha haki inapatikana kwa wote. Katiba ambayo ina misingi ya kujenga taasisi imara za kudhibiti viongozi wanaotumia vibaya madaraka yao. Katiba itakayojenga muafaka wa kitaifa. Kwa hiyo leo nawatangazia tena vijana wa CHADEMA na wanachadema nchi nzima, madai ya katiba tutayadai asubuhi, tutayadai mchana, tutadai usiku. Kama wanaridhia tukae mezani tuzungumze namna bora ya kujenga katiba. Wasiporidhia tutakutana wapi? Tutakutana wapi? Hatutakwenda kwenye uchaguzi wowote kuanzia mtaa mpaka taifa bila kuwa na katiba mpya, Bila kuwa na tume huru ya uchaguzi. Na kama wanafikiri tunaogopa au tunafanya masiara, tusubiriane. Vijana mko tayari? Mko tayari. Vijana mko tayari? Hebu wanaopiga picha wageuke. Nataka vijana msimame na mnyoshe ngumi juu kama mko tayari kwa kazi hii. Vijana mko tayari? Vijana mko tayari kulinda katiba? Mko tayari kuidai katiba? Mko tayari? Kaeni chini. Ndugu zangu, napenda kutoa mapendekezo mahususi.
Habari njema kutoka Siyuti Link Tanzania. Tumeandaa mradi mkubwa tano kwa Tanzania wenye kipato cha kawaida. Mradi upo Vikindu mjini maarufu Kidubwa Village. Bei ya viwanja vyetu ni shilingi 1,800,000 na utalipa kwa awamu mbili. Mradi upo kilomita 2 kutoka Kilwa Road. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, hospitali, shule za serikali, barabara zinapitika, nyumba za ibada zipo karibu, eneo lipo tambarare, hakuna mabonde. Viwanja vipo kwenye mpangilio mzuri kwa mipango miji. Ukubwa wa viwanja ni futi 40 kwa 50. Utapatiwa nyaraka zote za serikali. Atupigie nambari ya simu ya 0654 77 39 67 au 0687 304 05. Utatupata pia kupitia mitandao ya kijamii kwa jina moja, Siyuti Link Tanzania. Usafiri ni bure kila siku mpaka saiti. Siyuti Link Tanzania, timiza ndoto zako.